Naivasha, give it up for Akuku Danger.
Ate? Ah, keep change, DJ. You guys are looking amazing from up here. Am I looking good from down there? Ah? Well, if you know you're a lady and you have the cutest smile in the building, can you just tell me, oh, oh, to the men, oh. First things first, which material is this? No, which one? Which, just touch. Which material is this? Just feel it. Which material is this? Ati, which one is this? No, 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 no. Ladies and gentlemen, this is not cotton. This is not polyester. This is the husband material. I am blessed. Nimebarikiwa na vitu mingi sana. First things, I'm blessed with the height. That is one thing nashukuru sana. Kama kuna tu kitu nimenyimwa ni beards, ndevu. Yaani wanaume wengine wanalea ndevu. Mimi Mungu akaamua tu ni kukonda tu ndio nitalea na dreadlocks. Do you know how that dreadlocks has got, nini, beards has got respect. Ndevu iko na respect yake. That's why unaona wanakuanga mpaka na title. What Shaffie Weru has, that's a beard. That's a ndevu unaweza ita. What Rick Ross has, that's a beard. What Governor Joho has, Sultan, that's a beard. Ama ni aje madem? What DJ Shiti has, sijui inaweza ita aje. Umeangalia mpaka unashangaa. Yani mtu hii ni kukosa pesa ya kunyoa. Umeangalia mtu mpaka unasema, yani mpaka mandevu zinataka kuboycott kila mwenzake, mpaka zinakuwa na matuta matuta huko. Mpaka unakaa chini unajiuliza, hii ni ndevu ama hii ni makwapa? Beards are respected. Beards are respected. That's why hata hapa hivi saizi sisi wenye hatuna beard, sisi wenye hatuna ndevu tunadharauliwa. Hata hapa saizi kujiulize msichana, who is your ideal kind of guy? Atakuja kuambia, I want a guy who is tall, who is dark, who is handsome, and at least akuwe na beards, akuwe na something yenye naweza shika. Mimi siwezi kaa na dem kwa nyumba. Tumedharauliwa, but we accept it. Sisi kama tuna beard, sisi wenye hatuna beards tumekubali. Hatuna nini, tuko tu hapo, tuko tu hapo tu, hapo tu. Lakini mdomo tulipewa. Mdomo tulipewa mpaka wengine wetu wanakuwa deported na slippers. Nyinyi mnacheza. Mdomo hapa. Watu wa beards wako na kiburi, watu wa ndevu wako na kiburi sana. Mpaka mwingine juzi ananiuliza swali ya kiujinga sana. Ati Akuku Danger, sisi tuko na ndevu. Mazee sisi tukiwa na stress tunapata mahali tunakuna. Nyinyi mnakuna wapi mkiwa na stress? Stress na kujikuna inatoka wapi? Boss, hiyo ni chawa. Toa chawa. Ladies and gentlemen, that has been my time. Thank you, ladies and gentlemen.